Israel ina wasiwasi kuhusu Wadruze wa Syria, lakini huenda pia wasiwasi huo unatumika kama kisingizio kudhoofisha jeshi la Syria. Shirika la misaada ya kibinadamu la Gaza linaloungwa mkono na Marekani na Israel limesema kwamba watu 20 waliokuwa wakijaribu kupata chakula wameuawa kufuatia machafuko na ongezeko la hatari katika kituo cha usambazaji wa misaada kusini mwa Gaza. Watu 19 walikanyagwa hadi kufa na mmoja alidungwa kisu katika eneo la ugawaji misaada huko Khan Yunis, na wimbi hilo la mashambulizi liliendeshwa na waasi katika umati ambao walikuwa washirika wa Hamas. Ripoti hiyo haikuweza kuthibitishwa. Kumekuwa na ripoti za hivi karibuni kwamba Wapalestina wanauawa wanapotafuta msaada tangu shirika la misaada ya kibinadamu la Gaza lilipoanza operesheni mwishoni mwa mwezi Mei. Mashahidi wanasema wengi waliopigwa risasi na wanajeshi wa Israel. Waziri wa ulinzi nchini Uingereza John Healey amesema kwamba hawezi kuthibitisha kama mtu yoyote aliuawa kutokana na uvujaji wa taarifa binafsi za maelfu ya Waafghanistani waliounga mkono majeshi ya Uingereza na kwamba hakuna uwezekano kwamba kuwa kwenye orodha hiyo sasa kunaweza kuongeza hatari ya kulengwa na Taliban. Maelfu ya karibu watu 19,000 waliotuma maombi ya kuhamia Uingereza baada ya Taliban kuchukua madaraka nchini Afghanistan yalivujishwa kwa makosa mnamo Februari mwaka wa 2022 na afisa mmoja wa Uingereza kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook. Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer amesema chama cha Conservatives kina maswali makubwa ya kujibu kuhusu uvujaji huo.
We warned in opposition about Conservative management of this policy. And yesterday, the Defence Secretary set out the full extent of the failings that we inherited.
Tumeuonya upande wa upinzani kuhusu usimamizi wa kihafidhina wa sera hii, na jana waziri wa ulinzi ameelezea kikamilifu upungufu wote tuliourithi: uvunjaji mkubwa wa taarifa binafsi, agizo la siri kabisa, njia ya siri ambayo tayari imetufanya tupoteze mamia kwa mamilioni ya pauni.
A major data breach, a super injunction, a secret route that has already cost hundreds, that has already route, a secret that has already cost hundreds, that has already route, a secret route that has already routes cost hundreds, millions pounds.
Unaendelea kuisikiliza idhaa ya Kiswahili kutoka BBC. Mamlaka nchini Ethiopia imetangaza kuwakamata washukiwa 82 wa kundi la Islamic State ambao waliripotiwa kuwa wamepewa mafunzo ya kutekeleza mashambulizi ya kigaidi nchini humo. Taarifa iliyotolewa na shirika la kitaifa la ujasusi na usalama nchini Ethiopia Jumatatu imesema watu waliokamatwa wanahusishwa na mrengo wa IS unaoendesha shughuli zake nchini Somalia. Inasemekana walipata mafunzo huko Puntland, eneo linalojitawala kaskazini mashariki mwa Somalia, kabla ya kutawanywa katika mikoa mbalimbali ya Ethiopia, ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa Addis Ababa, eneo la Amhara na eneo la Oromia. Mamlaka zimeongeza kusema kwamba kundi hilo lilikuwa likifuatiliwa kwa karibu kwa muda mrefu na kulikuwa na habari zinazoonyesha mipango yao ya kuanzisha kambi nchini Ethiopia ilikuwa ni kutekeleza operesheni zilizoratibiwa za kigaidi nchini humo. Taarifa za hivi karibuni zinaarifu kwamba wakazi wapatao 27 wa vijiji kadhaa wameuawa na watu wenye silaha katika jamii ya wakulima katika jimbo la kati la Plateau nchini Nigeria na wengine kadhaa kujeruhiwa na kulazwa hospitalini. Shambulio hili lilitokea baada ya tukio kama hilo mwezi uliopita ambapo karibu watu 200 waliuawa katika sehemu nyingine ya jimbo hilo. Esther Luambano anaarifu zaidi.
Wakazi wa eneo hilo walielezea shambulio hilo kuwa la kutisha, ambapo wanaume waliokuwa na silaha nzito walivamia jamii zao siku ya Jumanne. Washambuliaji hao walihamia kutoka nyumba moja hadi nyingine, wakiwachinja watu wakiwa usingizini na kuwasha moto katika makazi yao. Afisa mmoja wa serikali ya mtaa ameiambia BBC kwamba mtoto wa miezi 3 aliungua moto pamoja na wazazi wake. Kiongozi mmoja wa vijana anasema kuwa waathirika wengi waliteketea kiasi cha kutotambulika na kuarifu kwamba wanajeshi waliokuwa kilomita chache kutoka eneo la tukio walishindwa kuzuia shambulio hilo. Gavana wa jimbo la Plateau anatarajiwa kutembelea jamii zilizoathirika ambazo ziko umbali wa kilomita 50 tu kutoka mji mkuu wa jimbo hilo, Jos.
Na kiongozi wa upinzani nchini Uturuki aliyeko gerezani Ekrem Imamoglu amehukumiwa kifungo cha miezi 20 kwa kumtukana mwendesha mashtaka. Imamoglu ambaye amekuwa kizuizini kwa tuhuma nyingine za ufisadi amesisitiza kwamba mashtaka dhidi yake yamechochewa na utashi wa kisiasa. Meya huyo wa zamani wa Istanbul amekamatwa mwezi Machi, jambo lililosababisha maandamano makubwa kote nchini Uturuki. Tayari amekata rufaa dhidi ya hukumu ya awali aliyopewa kwa kuwakosoa maafisa wa tume ya uchaguzi, hukumu ambayo inaweza kumzuia kushiriki katika chaguzi zijazo. Hii ni BBC.
Shukran mwenzangu Regina Mziwanda kulia kwangu hapa studio zetu mjini Dar es Salaam amekusomea taarifa ya habari za ulimwengu. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Nchini Tanzania matangazo ya Dira ya Dunia yanapatikana kupitia Bud FM, CGFM na Bomba FM. Nchini Uganda Radio Lira, Radio Kitara na Radio Paidha. Kenya unaweza kutusikiliza kupitia Pamoja FM, Mwanedu FM na Milele FM. Huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Beni. Internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia msikilizaji yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu andika BBC Swahili, unaweza kuchangia leo utakayasikia, nasi tukipata wasaa tutakwenda kusoma maoni yako. Karibu tena. Mimi ni Skola Kisanga, niko studio zetu za Dar es Salaam na mwenzangu Nairobi Caro Robi. Caro, karibu kazini, tuanze kazi.
Asante Skola. Tunaanzia huko Tanzania ambako mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima amesema haogopi kuzungumzia utekaji nchini humo. Kauli hiyo ikija wakati baada ya kutoa hoja ya kupinga vitendo vya utekaji mwishoni mwa Mei kisha kukosolewa na watu mbalimbali wakiwemo wabunge wenzake. Aidha, mbunge huyo anayemaliza muda wake ameshauri chama tawala CCM kufanya mageuzi ya msingi ili kuwashawishi wapinzani waingie katika uchaguzi. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimekuwa kikipinga kufanyika kwa uchaguzi mkuu ujao, kikipendekeza kwanza yafanyike mabadiliko ya msingi kabla ya kufanyika uchaguzi wa huru na wa haki. Mwandishi wa BBC Humphrey Mgonja amefuatilia mkutano wa Askofu Gwajima na waandishi wa habari hii leo na hii hapa taarifa yake.
Siwezi kuacha kuzungumza kama watu wanaendelea kutekwa. Hiyo siwezi kuacha. Nataka mtu ajue nipo na nitaendelea kuwepo sana. Na nipo CCM. Unajua kuna watu wengine wakizungumza wanasema, anataka kuhama CCM, anataka kuhamia Chauma, anataka kuhamia Chadema.
Baada ya ukimya wa siku kadhaa, askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima na mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM hii leo anaongea na waandishi wa habari.
Nipo CCM na nipo kwa kufika CCM. Humu ndani ya CCM tutabanana humu ndani. Hakuna kutekana, hakuna kuumizana na tuisimamie serikali ifanye yale mambo ambayo
Katika hotuba yake, Gwajima anaendelea kuonyesha msimamo wake wa wazi wa kupinga matukio yanayoendelea ya utekaji na kupotea kwa raia. Anasisitiza kuwa kamwe hatonyamaza licha ya kufungiwa kwa kanisa lake.
na mimi narudia tena kusema kuhusu utekaji na abductions and disappearances of persons, sitaacha kuzungumza mpaka mwisho, mpaka ile tabia ya watu kupotea, kuonekana wametupwa iache katika nchi yetu ya Tanzania. Na nitafanya hivyo kama Gwajima, kama mtumishi wa Mungu, na nitaendelea kufanya hivyo.
Gwajima anasema licha ya wengi kuhisi kwamba kutoa mawazo yake yanaenda tofauti na serikali, analenga kuhamia upinzani. Anasema bado yupo sana CCM.
Najua kuna watu wengine ukizungumza wanasema anataka kuhama CCM, anataka kuhamia Chauma, anataka kuhamia Chadema. Nipo CCM. Humu ndani ya CCM tutabanana humu ndani. Hakuna kutekana, hakuna kuumizana, na tuisimamie serikali ifanye yale mambo ambayo yanatakiwa kufanya.
Aidha, Gwajima kaweka bayana kwamba anaunga mkono kufanyika kwa mabadiliko ya sheria za uchaguzi ili chama kikuu cha upinzani Chadema kushiriki uchaguzi mkuu.
Nashauri kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu. Hatuhitaji kuogopa. Tuwape reform, haichukui muda. Tuwape reform wanayotaka, tuingie nayo kwenye uchaguzi. Na ni kwa nini tuingie kwenye mchezo alafu tunayecheza naye hayumo? Ni sawa na kuingia kwenye mechi, huku kuna Simba, huko kunatakiwa iwepo Yanga. Sasa Yanga haipo. Sisi Simba tunacheza wenyewe, tunapiga, tunasema go, si mechi.
Haya yanajiri kipindi ambapo kanisa la Askofu Gwajima la Ufufuo na Uzima limeendelea kufungiwa. Hapo awali, Gwajima alizua mjadala mkubwa bungeni baada ya hotuba yake na kuibua mambo kadhaa na hata kujibiwa na Rais Samia alipokuwa anahutubia kwenye mkutano mkuu wa CCM.
Tukitoa mwanya, ndugu zangu, tukipitisha wanaotafuta tu na mie ni wemo, ndo tunapata wale wanaokwenda huko, chama kinakuwa Gwajimanized. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tusigwajimanize chama chetu, magwajima tuyaache nje, hamna kuoneana aibu wala haya.
Gwajima hakuzungumzia sana kuhusu kufungwa kwa kanisa lake, lakini anasema atarejea tena kuongea na waandishi wa habari hapo baadaye. Jitihada za kutafuta uongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM ili kujibu kauli za Gwajima bado zinaendelea. Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Naam, shukran Humphrey Mgonja. Siwezi kuacha kuzungumza kama watu wanatekwa Tanzania. Taarifa hii inapatikana pia katika tovuti yetu ya bbc.com kwa Kiswahili, unaweza kuisoma kwa kina zaidi. Lakini kwingineko ni kwamba alikuwa waziri wa ulinzi nchini Uingereza Sir Ben Wallace anasema hataomba radhi kwa kuzuia kuripotiwa kwa kufichuliwa kwa taarifa za maelfu ya Afghanistan ambao walikuwa katika hatari ya kuadhibiwa na Taliban. Sir Ben aliweka agizo hilo mwezi Agosti mwaka 2023, zaidi ya mwaka mmoja tangu kuvuja huko kwa taarifa binafsi za raia 19,000 wa Afghanistan waliokuwa wakisaidiwa na waliokuwa wakiwasaidia wanajeshi wa Uingereza. Bosha Nyanje ana taarifa zaidi. Nama tutakuja kukupa taarifa hii hapo baadaye, msikilizaji, ukitembelea tovuti yetu ya BBC na mengi zaidi. Lakini shirika la kibinadamu la Gaza linaungwa mkono na Marekani na Israel, GHF, linasema watu 20 waliokuwa wakijaribu kupata chakula wamefariki dunia kufuatia mkanyagano na ongezeko la watu lililochukuliwa kuwa hatari kwa usalama katika kituo cha usambazaji wa misaada kusini mwa Gaza. Martha Saranga na maelezo zaidi.
Waliwalaumu wavamizi wanaosema walikuwa wamejihami kwa silaha. Ni mara ya kwanza kwa shirika hilo kukiri kwamba vifo vimetokea kwenye moja ya majengo yake. Umoja wa Mataifa unasema kumekuwa na karibu vifo 900 karibu na maeneo ya usambazaji wa misaada huko Gaza katika muda wa wiki 6 zilizopita. Hospitali ya Nasser huko Khan Yunis hapo awali ilisema kuwa ilipokea miili ya watu 10 waliouawa kutokana na kukosa hewa baada ya kituo cha msaada kufungwa na wakandarasi binafsi wa usalama kutoka Marekani wa GHF. Kumekuwa na ripoti karibu kila siku za Wapalestina kuuawa wakitafuta msaada tangu GHF ilipoanza operesheni mwishoni mwa mwezi Mei. Mashahidi wanasema wengi wamepigwa risasi na wanajeshi wa Israel. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa ilisema kuwa hadi sasa imerekodi vifo 674 katika maeneo manne ya GHF kusini na katikati mwa Gaza katika muda wa wiki 6 zilizopita. Vifo vingine 201 vimerekodiwa kwenye barabara za Umoja wa Mataifa na kwa misafara mingine ya kutoa misaada. Kabla ya Jumatano, GHF ilikuwa imekanusha kuwa kumekuwa na matukio ya vifo karibu na maeneo yake na kushutumu Umoja wa Mataifa kwa kutumia takwimu za uongo na za kupotosha kutoka Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas. Jeshi la Israel lilisema wiki iliyopita kwamba lilitambua kuwa kumekuwa na matukio ambapo raia wamejeruhiwa na kwamba lilikuwa likijitahidi ili kupunguza makabiliano kati ya watu na vikosi vya Israel. GHF hutumia walinzi wa usalama wa kibinafsi kusambaza misaada kutoka kwenye maeneo ya jeshi la Israel. Umoja wa Mataifa unakataa kushirikiana na shirika hilo ukieleza uanzishwaji wake kama usiokuwa wa kimaadili.
Na msikilizaji, na rais wa Marekani Donald Trump anasema kuwa hana mpango wa kuipa Ukraine makombora ya masafa marefu. Trump pia amepuuza ripoti kwamba aliiambia Ukraine kuzidisha mashambulizi kwa Urusi, ikiwemo kushambulia mji mkuu wa Urusi, Moscow. Hapo jana Rais Trump alitishia kuiwekea Urusi vikwazo zaidi iwapo haitokubaliana na Ukraine kusitisha mapigano katika muda wa siku 50 zijazo. Ahmed Bahaj na taarifa zaidi.
Yaliyozungumzwa jana si vita, bali raia wa Moscow walikuwa wanajadili kuhusu hali ya hewa. Mafuriko ya ghafla yakizika sehemu za Moscow. Ukavu ulioko Kremlin, lakini huko pia Vladimir Putin inaweza kuwa alihisi mawingu ya dhoruba yakikusanyika huku uhusiano wa Amerika ukidorora. Ilikuwa inasomeka wazi, silaha zaidi za Marekani kwa Ukraine. Donald Trump atishia Moscow kwa vikwazo vipya. Lakini je, si yeye aliyetaka kuwa rafiki wa Urusi? Akimdokezea Brutus, muuaji wa Julius Caesar, kichwa hiki et tu Trump, hata wewe Trump.
Стоит вспомнить, что если мы
Baadaye katika mkutano wa Kremlin wa video, msemaji wa Vladimir Putin Dmitry Peskov aliyataja maamuzi haya kuwa ishara kwa Ukraine kuendeleza vita.
В интервью BBC Donald Trump.
Rais Trump aliiambia BBC ya kwamba amekatishwa tamaa lakini hajamalizana na Vladimir Putin. Nasema, je, utatoa maoni?
Это все, что я сказал по этому на сегодняшний момент.
Hangefanya hivyo.
President Trump.
Rais Trump ameshikilia msimamo wa kukatishwa tamaa. Ikulu ya Kremlin pia itasikitishwa sana kwamba baada ya miezi 6 kujaribu, inaonekana imeshindwa kumshawishi Donald Trump kukubali hoja za Urusi, masharti ya Urusi na kumaliza vita vya Ukraine kwa masharti ya Urusi.
On Russia's terms.
Katika mitaa ya Moscow tuligundua kuwa kuna mvutano mpya kati ya Urusi na Amerika unasababisha wasiwasi.
Напряженность может привести к чему угодно, вплоть до ядерной войны. Поэтому меня это волнует.
Mwaka huu unaweza kuchochea chochote, ikiwa ni pamoja na vita vya nyuklia.
И волнует меня будущее моего сына, моих племянниц маленьких.
Larisa ananiambia ana wasiwasi kuhusu maisha ya baadaye ya watoto wake.
То есть меня волнует.
Lakini Kremlin haitataka kushinikizwa kufanya amani. Kwa sasa inashikilia ushindi.
Matangazo ya jioni ya Dira ya Dunia kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Unaweza kutusikiliza kupitia tovuti yetu ya bbcswahili.com, lakini pia ukurasa wetu wa Facebook na redio wa shirika mbalimbali. Mimi ni Skola Kisanga na mwenzangu ni Caro Robi. Jeshi la Israel limefanya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani kwenye makao makuu ya jeshi la Syria huko Damascus. Linasema shambulio hilo ambalo linadaiwa kugonga mlango wa jengo hilo limelenga kutetea vitendo dhidi ya jamii ya Druze kusini mwa Syria. Na Steha Mohamed na maelezo zaidi.
Kwa siku mbili sasa, jeshi la Israel limefanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya usalama vya Syria vilivyotumwa kukomesha mapigano mabaya ya kidini katika jimbo lenye wakazi wengi wa Druze Sweida. Takriban watu 250 wameripotiwa kuuawa katika ghasia hizo. Israel ambayo inaona serikali ya Kiislamu ya Syria kama tishio, inasema lengo lake ni kuwalinda raia wa Druze. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz alisambaza video ya moja kwa moja ya mashambulizi hayo kwenye jengo huko Damascus, huku mtangazaji akionekana kujikinga huku akisema namnukuu, vipigo vyenye uchungu vinaanza. Pia kuna ripoti za majeruhi kadhaa.
Horrible visuals coming from Syria as we are speaking from our brothers and sisters who are asking anybody, anyone, any organization, any nearby country just to protect them and sisters who are asking anybody, anyone, any organization save them.
Picha za kutamausha zinatoka Syria tukiwa tunazungumza sasa, madada na mandugu wetu ambao wanauliza mtu yoyote, shirika lolote ama nchi yote karibu ili wapate kulindwa na kuwaokoa. Kile ambacho kilianza kama kuondolewa madarakani kwa Bashar al-Assad mwezi Disemba na serikali ya mpito kuahidi mengi, sasa imegeuka kwa utawala ambao una kampeni ya kudhalilisha wachache.
What started after the fall of Bashar al-Assad in December as a transition mode, promising positive signals, now it's becoming a campaign of terror against minorities.
אחיי אזרחי ישראל הדרוזים, המצב בסווידא, המצב בדרום מערב סוריה, הוא חמור מאוד.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba jeshi la Israel linafanya kazi ya kuwaokoa jamii ya Druze na kuondoa wanajeshi wanaoiunga mkono serikali wanaoituhumu kuwashambulia katika eneo la kusini magharibi mwa Syria la Sweida.
צה"ל פועל, חיל האוויר פועל, כוחות אחרים פועלים. אנחנו פועלים כדי להציל את אחינו הדרוזים וכדי לחסל.
Netanyahu amesema amejitolea kuzuia madhara kwa eneo la Druze nchini Syria kwa sababu ya uhusiano wao wa kina na wale wanaoishi Israel na milima ya Golan inayokaliwa na Israel. Syria imelaani kuhusika kwa Israel na kusema mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya wanajeshi na raia. Hii ni mara ya kwanza kwa vikosi vya serikali ya Syria kutumwa Sueda tangu waasi wanaoongozwa na Waislamu walipompindua Rais Bashar al-Assad mwezi Disemba. Jamii nyingi za wachache ikiwa ni pamoja na Druze ambao dini yao ni tawi la Waislamu wa madhehebu ya Shia wanashaka na serikali ya muda ya Rais Ahmed al-Sharaa licha ya ahadi zake za kuwalinda. Hadi sasa mkoa wa Suweda ulikuwa umesalia chini ya udhibiti wa wanamgambo wa Druze ambao walikataa wito wa kujiunga na vikosi vya usalama. Kufuatia mashambulizi ya jana usiku ya jeshi la Israel dhidi ya vikosi vya utawala wa Syria, mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Eyal Zamir aliagiza kuimarishwa kwa njia za kukusanya taarifa za kijasusi, uwezo wa kushambulia pamoja na kupeleka tena wanajeshi katika eneo la kaskazini ili kurahisisha mashambulizi kwa kasi pamoja na kusitisha mashambulizi dhidi ya jamii ya Druze nchini Syria. IDF inasema kwamba imejitolea kwa ushirikiano wa kina na jamii ya Wadruze na kwa hivyo wanafanya mashambulizi dhidi ya malengo ya kijeshi kote Syria ili kuwalinda katika eneo la Al-Suwaida, Jabal al-Druze na maeneo mengine. Mamia ya wakazi wa Druze, raia wa Israel, walivuka kuelekea kusini mwa Syria leo, jambo lililochochewa na ghasia mbaya za kidini zilizozuka mapema wiki hii katika mji wenye wakazi wengi wa Druze wa Sweida. Takriban watu 100 waliuawa baada ya ghasia kuzuka kati ya wapiganaji wa Druze na watu wa kabila la Beidun, huku serikali ya Syria ikipeleka vikosi katika eneo hilo na baadaye kutangaza kusitisha mapigano. Wakati huo, serikali ya Syria imelaani vikali mashambulizi ya Israel dhidi ya nchi yake. Kwingineko, ripoti kutoka Lebanon zinasema watu 12 wameuawa ikiwa ni pamoja na familia moja ya Syria ya watu watano katika mashambulizi ya Israel dhidi ya maeneo ya Hezbollah.
Hezbollah katika bonde la Bekaa. Jeshi la Israel limesema kuwa limepiga kambi zinazotumiwa na kundi hilo kuhifadhi silaha na kutoa mafunzo kwa wapiganaji. Israel haijatoa maoni yoyote kuhusu vifo vilivyoripotiwa, lakini waziri wake wa ulinzi Israel Katz alisema mashambulizi hayo yalituma ujumbe wazi kwa Hezbollah kutoimarisha upya jeshi lake baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano Novemba mwaka jana. Hezbollah imeyaita mashambulizi hayo kama njia ya kuendeleza vita. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.
Tusalie hapo tukiuliza, je, hatua hii ya jeshi la Israel kutekeleza mashambulizi ya ndege isiyokuwa na rubani kwenye makao makuu ya jeshi la Syria huko Damascus kuna maanisha nini katika mzozo wa Mashariki ya Kati? Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Ibrahim Rabi.
Kumekuwa na vurugu ambazo unaweza kusema zilianza mwisho wa wiki ile Ijumaa iliyopita. Kulikuwa kuna vurugu zilianza kati ya makundi mawili ya Bedui wale wa Syria pamoja na kundi la Druze ambalo ili unajua, baada ya kuanguka serikali ya Bashar al-Assad aliingia na kusema kuwa yeye ndio amekuwa mlinzi sasa wa jamii ya Druze na akawa amejipachika kwa wale wa Druze. Kwa hiyo baada ya yale mashambulizi kutokea na mauaji yaliyotajwa yaliyozidi watu 100 takriban, na vikosi vya Syria vikaamua kuelekea mikoa hiyo ya huko upande wa kusini. Israeli ikasema kuwa ishatoa amri kuwa haihitaji kabisa vikosi vya Syria vielekea upande wa kusini. Kwa hiyo unaona mashambulizi ya Israeli yalipoanzia kule kusini yameelekea mpaka Damashki au Damascus, yalikuwa ni kwa sababu wanataka kuzuia vikosi vya serikali ya Syria visisogee upande wa pili. Kwa hiyo unaweza kusema kama kuwa ni vita nyingine ambayo inachezwa nje ya uwanja wa Israeli ambayo jumuiya ya kimataifa inatakiwa izungumze lolote, lakini tunaona kama hakuna tishio lolote au maonyo yoyote hatuoni.
Tunaona Israel imeshambulia ngome ama makao makuu ya jeshi la Syria kule Damascus, na ni kama mzozo unaendelea kufukuta zaidi. Hatima mizozo hii Mashariki ya Kati ni nini hasa? Makubaliano yamekuwepo mara zote, hasa tunajua vita inaendelea kati ya Israeli pia na Hamas, Iran iliingia hapo, sasa ni Syria.
Nadhani kauli zinazotolewa na baadhi ya wanasiasa wa ndani ya Israeli, hata wanasiasa wa kimataifa nje, ambao mara kadhaa wamezungumza kuwa kukuza mizozo ambayo kunafanywa kusudi kabisa na serikali ya mrengo wa kulia ya Netanyahu kwa ajili ya kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kubaki kwenye madaraka. Kama unaweza ukaona taarifa za jana ndani ya Israeli zilitaja moja ya chama kilichokuwa kwenye muungano wa Netanyahu cha Ultra Orthodox kilikuwa kimeamua kujiondoa. Sasa uamuzi ule ulikuwa unaenda kuweka muungano wa Netanyahu kwa wingi mchache kabisa, chini ya wabunge 61 tu kutoka kati ya wabunge 66 mpaka 67 waliokuwa wanashikilia serikali. Kwa hiyo unaweza ukaona kama kuna tishio la kudondoka serikali ya Netanyahu kwa ndani. Sasa Netanyahu mara kadhaa amekuwa akijilinda, kulinda madaraka yake, kuto kujadili siasa ya ndani ya Israeli kwa kuanzisha mizozo. Sasa na hili la Syria linaweza likawa ni sababu nyingine kuwa anaanzisha mzozo mpya ili kukwepa majukumu ya ndani ya uwajibikaji. Kwa hiyo yote kwa yote unaweza ukarudi kuwa right wing wanatafuta jinsi ya kujinusuru na siasa ya ndani ya Israeli. Ndio maana naona wanakuza matatizo ya nje ili ndani kusijadilike siasa.
Tunaona Israel yenyewe inasema kwamba inafanya haya mashambulizi ili kuweza kuwalinda watu wa jamii ya Druze, lakini wakati huo huo waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz yeye anasema kwamba sasa onyo lilokuwa limetolewa limekwisha, sasa huenda hali ikawa ni mbaya zaidi. Huu mzozo utakwenda wapi hasa na nini hatima yake?
Pale kile kitu kinaitwa jumuiya za kimataifa kilipokwepa kuwajibika kikazua matatizo, kwa sababu unapozungumza kuhusu jamii ya Druze, hawa ni Wasiria kiasili, ni raia wa Syria na wanaoishi Syria. Israeli anabeba jukumu gani kwa mkataba gani uliomruhusu yeye kwenda kulinda raia wa nchi nyingine katika nchi yao? Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa hata sababu za Israeli kwenda kushambulia ndani ya Syria kiuhalisia sio halisi, kwa sababu unaweza vipi kwenda kuwalinda raia wa nchi nyingine ambayo sio yako na huna mamlaka? Tayari umeshavuka mpaka kuingia upande wa pili, lakini umejibebea mamlaka ya nchi huru. Sasa jumuiya ya kimataifa ilitakiwa iwajibike kwa hili na kumwonya Israeli kuwa hiki kinachofanyika sio sahihi, ni lazima uchukue hatua, na jumuiya za kimataifa ziongee kwa hatua, sio kwa maneno. Nadhani mzozo utakwisha, lakini kadri wanavyoamua kukaa kimya na kufanya kila Israeli anachokifanya kuwa ni sahihi kwao, ndio maana wanazua matatizo mengi ambayo tunashindana nayo hivi sasa.
Ikitokea kauli yote ya kimataifa sasa, unadhani itafanya kazi? Kumbuka mzozo umekuwepo miaka nenda miaka rudi, Ibrahim Rabi.
Ni kweli kauli za kimataifa zinaweza zisifanye kazi, lakini mara zote Israeli humsikiliza Marekani kile anachokiambua. Kwa Anachokiamua. Sasa ukienda kwa Marekani ni kama wiki mbili tatu zilizopita Marekani iliondoa vikwazo kwa Syria na ikafungua njia za Syria, na tayari Trump akasema kuwa tutawasiliana na Syria kwa njia nzuri. Kwa hiyo Marekani anayo nafasi ya kumkumbusha Israeli kuwa Syria ni nchi huru ambayo inatakiwa iachwe iamue mambo yake, na Israeli anapaswa atoke kwenye ardhi ya Syria, arudi kama alivyokuwa kwenye mkataba wa mwaka 1974, mkataba uliodumu kwa miaka 50 bila kuingiliana kule Golan.
Na moja kwa moja msikilizaji, tunaelekea viwanjani kwake Yves Bucyana.
Naam, Liverpool wamekataa ofa ya pauni milioni 58.6 kutoka kwa Bayern Munich kwa ajili ya mshambuliaji Luis Diaz. Klabu hiyo ya Ujerumani ilikaribia Liverpool mapema mwezi huu, lakini ikaambiwa kuwa Diaz hauzwi. Niko naye hapa Phyllis Mwatee, karibu.
Bila shaka nafasi hiyo iliimarishwa Jumanne wakati Liverpool ilipokataa ombi la kwanza la timu hiyo ya Bundesliga kumnunua mchezaji huyo wa kimataifa wa Colombia mwenye umri wa miaka 28. Liverpool wanamthamini Diaz ambaye kandarasi yake inaisha msimu wa joto wa mwaka 2027 kuwa zaidi ya pauni milioni 87 kama kiungo muhimu wa kikosi cha Arne Slot. Alifunga mabao 22 kwa klabu na nchi msimu uliopita na 13 kati ya mabao hayo kwenye ligi kuu ya England, huku Liverpool ikitoa ubingwa ikiwa mbele kwa point 10. Diaz alivutiwa na Manchester City msimu uliopita wa joto na pia ana mashabiki nchini Saudi Arabia. Sasa Liverpool wako sokoni kusaka mshambuliaji na inafahamika kuwa wana nia thabiti ya kumnunua mchezaji wa kimataifa wa Uswidi wa Newcastle Alexander Isak. BBC Sport nayo imefahamu kuwa mabingwa hao wa Premier League wamepiga hatua za kweli kufikia makubaliano ya kumsajili Isak katika siku za hivi karibuni. Pia wamechunguza vigezo vya shabaha nyingine za mshambuliaji wa kati.
Barabara kabisa. Si mara nyingi mashabiki huwa na wasiwasi na uvumi kuwa klabu yao inaweza kuvunja rekodi yao ya uhamisho, lakini hicho ndicho kinachotokea miongoni mwa baadhi ya mashabiki wa Newcastle United, huku Magpies wakihamia kwa mshambuliaji wa timu ya Frankfurt ya Ujerumani Hugo Ekitike.
Aha, dau la awali la Newcastle la pauni milioni 70 limekataliwa na klabu hiyo ya Bundesliga, huku Magpies wakitafuta kukubaliana mkataba utakaokuwa rekodi ya klabu kumpata mshambuliaji huyo anayetamaniwa. Wale wanaoifahamu Newcastle wanaamini kuwa wanajaribu kujenga safu ya ushambuliaji yenye uwezo wa kubadili mbinu haraka. Ekitike ambaye pia amekuwa akihusishwa na Liverpool anafahamika kuwa ni mshambuliaji hodari mwenye uwezo wa kufunga kutoka kila aina ya nafasi.
Naam, kwengineko, wizara ya haki za kijamii ya Uhispania imeitaka ofisi ya mwendesha mashtaka wa nchi hiyo kumchunguza winga wa Barcelona Lamine Yamal baada ya kuripotiwa kuwaajiri watu wenye ulemavu kutumbuiza kwenye sherehe yake ya kutimiza miaka 18.
Sasa Lamine Yamal aliandaa karamu siku ya Jumapili katika nyumba iliyokodishwa huko Olivella, mji mdogo ulio kilomita 50 kaskazini magharibi mwa Barcelona, na wageni wengi wakiwemo wana YouTube, washawishi na wachezaji wenzake kadhaa wa Barcelona. Inadaiwa kwamba Lamine Yamal alikodisha kikundi cha watumbuizaji walio na ulemavu, jambo ambalo chama cha watu wenye ulemavu kilieleza kuwa halikubaliki katika karne ya 21. Ilipowasiliana na BBC Sport, kurugenzi kuu ya watu wenye ulemavu ilisema kwamba imewasilisha malalamiko ya kisheria na kuitaka ofisi ya mwendesha mashtaka kufanya uchunguzi ili kubaini iwapo sheria na haki za watu wenye ulemavu zimekiukwa. Kwa taarifa ilisema vitendo hivi vinakiuka sio tu sheria za sasa, lakini pia maadili ya kimsingi ya jamii inayotaka kuwa na usawa na heshima. Hata hivyo, kituo cha redio cha Uhispania RSC1 kilitangaza mahojiano na mtu aliyedai kuwa mmoja wa waburudishaji waliokuwepo kwenye tafrija hiyo ambaye alimtetea Lamine Yamal. Hakuna aliyetudharau, tulifanya kazi kwa amani, alisema msanii huyo ambaye aliomba hifadhi ya jina.
Naam, Phyllis, nikamilishe na Manchester City wameongeza ushirikiano wao wa jezi na Puma Kwa angalau miaka 10 zaidi, huku kandarasi hiyo ikifahamika kuwa yenye thamani ya angalau pauni bilioni 1 na kufanya kuwa mkataba mkubwa zaidi katika ligi kuu ya Premier. City awali ilitia saini mkataba wa pauni milioni 65 kwa mwaka na mtengenezaji wa jezi za Ujerumani mwaka 2019, lakini pande zote zimekubali kuongeza muda hadi angalau mwaka 2035, ambayo ni rekodi ya pauni milioni 100 kwa mwaka kwa klabu. Idadi hiyo inazidi dili la pauni milioni 90 lililosainiwa na wapinzani wao Manchester United na kampuni ya Adidas mnamo mwaka 2023. Mwisho wa makala ya spoti, ni kushukuru sana Phyllis Mwatee. Mimi jina langu ni Yves Bucyana.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo jioni, mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima asema haogopi kuzungumzia utekaji nchini Tanzania. Israel imefanya mashambulizi makali.